Kuelekea mechi ya marudiano ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Vital'O ya Burundi, kocha Miguel Gamondi wa Yanga amefanyiwa mahojiano na tovuti ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Katika mahojiano hayo maalumu, miongoni mwa mambo ambayo kocha Miguel Gamondi ameainisha ni kujiamini kwake, ni malengo yake ya kuona kana kwamba Yanga katika msimu huu wa 2024-25 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League, basi Yanga yake inafika mbali zaidi, kwa maana kwamba badala ya kuishia hatua robo finali kama ilivyokuwa katika msimu uliopita 2023-24, anaamini wanao uwezo wa kufika nusu finali na hata zaidi. Na kwa nini? Alipoulizwa juu ya kile alichojifunza katika michuano iliyopita, ndipo unapata jibu hili la kwa nini. Ni kwamba Gamondi akasema wazi, wamepata uzoefu wa kutosha kwa kucheza na vigogo, kwa kucheza na timu kubwa, na kwa sababu hiyo, kwa kile walichokipata wakati wakicheza na timu hizo, anaona kana kwamba wanachokihitaji kwa sasa ni wachezaji wake kujiamini, ni timu kuendelea kujiamini kwamba wanaweza kufanya makubwa, kwa sababu inakumbukwa vizuri walicheza dhidi ya CR Belouizdad, walicheza dhidi ya Al Ahly, walicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini katika safari yao ya kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali walipotolewa na Mamelodi kwa penati. Sababu hiyo ni mojawapo kati ya zile ambazo Gamondi alieleza kwamba anaona klabu yake inaweza kufika mbali zaidi, lakini akasisitiza kwamba kwa sasa wanacholenga ni kuona walau wanafika kwanza hatua ya makundi, halafu hesabu nyingine zitaendelea ambazo ni hizo za kuona wanavuka pale walipoishia msimu uliopita. Kwa kukumbushia tu vizuri, msimu uliopita Yanga walikuwa katika kundi D baada ya kufuzu hatua ya makundi. Walikuwa na Mamelodi, walikuwa pamoja na Al Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria pamoja na timu ile kutoka Ghana, Medeama. Yes, walikuwa pamoja na Medeama. Yanga walimaliza katika nafasi ya pili, vinara wakiwa Al Ahly. Kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad, Yanga walifungwa ugenini 3-0, kwa Mkapa wakashinda 4-0. Mechi dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa 1-1, kule Misri walifungwa 1-0. Mechi za robo finali mbili dhidi ya Mamelodi, Yanga kwa Mkapa 0-0. Kule Afrika Kusini kwenye uwanja wa Loftus jijini Pretoria, inakumbukwa vizuri nayo iliisha 0-0, ndipo Yanga akatolewa kwa penalti 3-2. Kwa sababu hiyo, bila shaka Gamondi anazungumzia namna ambavyo safari walifanya Yanga kwa kukutana na vigogo hao. Lakini ukizama ndani zaidi kwenye small small details, tunasema vile vitaarifa vya kujificha ficha, ndipo unabaini ni kwa nini kocha Miguel Gamondi amekuwa na matumaini makubwa na Yanga yake. Ndio, yapo mambo ambayo waliyafanya katika msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka kutolewa na Mamelodi Sundowns, ambayo yanawapa nguvu zaidi na ambayo pengine yameongezeka nguvu zaidi kwa Yanga kutokana na kile ambacho amekifanya wakati wa usajili kwa msimu wa 2024-25. Yanga wamejiimarisha zaidi katika baadhi ya nafasi uwanjani, ikiwamo kuwatwaa wachezaji wazoefu kama Clatous Chota Chama kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Prince Mpumelelo Dube, Azizi Andabwile, Duke Abuya, beki wa kushoto Shadrack Isakaboka, golikipa Abubakar Komein ni miongoni mwa wachezaji wapya waliokuja kuongeza nguvu ndani ya Yanga, na hiyo ni siri mojawapo ya kumfanya Gamondi awe na jeuri ya kuona kana kwamba wanao uwezo wa kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa 2024-25. Lakini ukizama zaidi unapata vitu vingine hivyo small small details, vidogo vidogo ambavyo binafsi naona kana kwamba ndivyo vinamfanya Gamondi aamini kabisa katika mechi dhidi ya Vital'O ambayo tayari wanamtaji wa kushinda 4-0 katika mechi ya kwanza waliocheza ugenini kikanuni dhidi ya Vital'O kwenye uwanja wa Chamazi Complex, na sasa wanakwenda kucheza nyumbani kikanuni dhidi ya Vital'O ambapo watahitajika kuhakikisha hawafungwi zaidi ya mabao 4. Yes, kwa sababu Vital'O akishinda 3-0 Yanga bado inasonga mbele, 2-0, 1-0 bado anasonga mbele. Vital'O anatakiwa ashinde walau 5-0 au ashinde 4-0 ili matokeo yawe 4-4 waende kwenye mikwaju ya penalti. Yanga sare yoyote inawavusha kwenda katika hatua inayofuata. Lakini kubwa zaidi ni juu ya hizi small small details kama zifuatazo. Moja, Yanga katika msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka kufikia hatua ya makundi kukamilika, yani na timu 8 kupatikana za kwenda hatua ya robo finali. Katika wale vigogo 8 waliofuzu hatua ya robo finali, wao wakiwamo Yanga walikuwa ni miongoni mwa timu zilizopiga pasi nyingi. Yes, passes. Hii ni kiashiria tu kwamba Yanga walikuwa vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ambao malengo yao yalikuwa ni walau kufika hatua ya makundi, lakini wakienda mbali zaidi mpaka robo fainali. Kwenye pasi, Yanga walishika nafasi ya 4 kati ya zile timu 8 zilizofuzu hatua robo fainali. Nafasi ya 4 kwa sababu gani? Pasi wao walipiga pasi 2737 na kuwa nafasi ya 4 kwa sababu wa kwanza walikuwa ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ambao baada ya kumalizika mechi 6 za hatua ya makundi kwa kila timu, Mamelodi Sundowns walikuwa vinara kwa kupiga pasi 3435. Namba 2 walikuwa Al Ahly ya Misri, pasi 3030. Namba 3 ilikuwa ni Petro Atletico ya Angola, ambao wao katika mechi 6 za hatua ya makundi walipiga pasi 2936. Kwa hiyo Yanga walikuwa nafasi ya 4. Hii ni taarifa ya kujificha ndogo ndogo, small small details, ambayo bila shaka Gamondi anafahamu kwamba timu yake iliweza kufanya hivyo, na ndio maana ana nguvu kuona wana uwezo wa kufika mbali zaidi. Mwingine anaweza kaona pasi ni nini? Pasi ni kiashiria kwamba kumbe timu ina uwezo wa kucompete, wa kupambana vyema na wakubwa, sio tu kukaa nyuma. Badala yake kuna nyakati wao pia wanamiliki huku wakitafuta matokeo. Maana yake kuwa ya 4 wamezipita timu nyingine kadhaa kati ya zile 8 za hatua ya robo finali. Ukiondoa pasi, jambo la pili, small small details zinazoipa Yanga jeuri ni ukweli kwamba mpaka hatua ya makundi inakamilika, timu zilizoongoza kupiga mashuti mengi, kufanya majaribio ya kufunga, Yanga ilikuwa ya pili. Yes, Yanga ilikuwa ya pili katika eneo hili. Kwenye pass tulisema ilikuwa ya 4. Katika mashuti shots, Yanga ilikuwa ya pili. Ya pili kwa sababu gani? Mashuti kwa ujumla, kufanya majaribio, Yanga ilipiga mashuti 67. Vinara kwa kupiga mashuti katika mzunguko wa hatua ya makundi ambapo kila timu ilikuwa imecheza mechi 6, zile 8 zilizofuzu hatua ya robo finali ndio ninazozipima. Yanga ya pili kwa sababu kinara walikuwa ASEC Mimosas. ASEC walipiga mashuti 68, Yanga mashuti 67. Tatu, small small details nyingine, mashuti ya kulenga lango, shots on target. On target. Yanga katika eneo hili walikuwa namba 1 baada ya kumalizika kwa mechi 6 za hatua makundi miongoni mwa zile zilizofuzu robo finali. Namba 1 walikuwa wao pamoja na Mamelodi Sundowns Afrika Kusini. Wote kila mmoja alipiga mashuti 31 yaliyolenga lango. Huu ni ukubwa aliodhihirisha Yanga katika hatua ya makundi na pengine unampa moyo zaidi Mwalimu Gamondi kwamba watafika mbali. Lakini jambo la nne ili muhimu zaidi, mabao. Mabao. Mabao baada ya hizo mechi 6 za kila timu na miongoni mwa zile zilizofuzu robo finali, kwenye kufunga mabao Yanga ilikuwa namba moja pamoja na watani zao wa jadi Simba. Ndio wao walifunga mabao 9 kila mmoja. Hakuna timu nyingine iliyofunga mabao mengi isipokuwa ni Yanga na Simba, watani wa jadi, wote wanatoka Tanzania, miongoni mwa zile timu 8 zilizofuzu robo finali. Jambo la tano ni ukweli kwamba katika wachezaji waliofanya vizuri sana wamo ambao wanatoka Yanga. Namba 5 hapa unakuta katika wachezaji waliotengeneza nafasi kubwa za kufunga walikuwa ni wawili na wote wanatoka katika klabu za Tanzania. Alikuwa ni Stephane Aziz Ki wa Yanga. Stephane Aziz Ki wa Yanga katika hizi big chances. Big chances hii inaweza ikawa ni miongoni mwa lile linalompa moyo Mwalimu Miguel Gamondi. Kati ya wachezaji wote zaidi ya 300 kutoka katika klabu 16 zilizoshiriki hatua ya makundi kutoka kundi A, B, C, D, wachezaji waliong'ara kwa kutengeneza nafasi kubwa za kufunga ni Stephane Aziz Ki wa Yanga, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na Clatous Chota Chama wa Simba, Chama wa Simba. Wote walitengeneza nafasi 5 kila mmoja na kuwa ndio vinara kutengeneza nafasi kubwa za kufunga. Sasa Chama yupo Yanga pia, yupo na Stephane Aziz Ki, hii inaweza ikawa sababu. Sababu nyingine ni goalkeeping, kwenye eneo la goalkeeping, kwenye eneo la goalkeeper. Kipa miongoni mwa wale waliocheza kwa kiwango cha juu mno na kufanya kazi kubwa ya kucheza mpira kwa miguu, kufanya clearances, Djigui Diarra alikuwa namba 2, ingawa Yanga ilishia robo finali. Namba 1 alikuwa ni Mustafa Shobeir, golikipa kufanya clearances, kuosha mpira, kuondosha katika eneo hatarishi akiwa kama mchezaji wa ndani, kwa sababu kipa anapofanya clearances maana anatoka katika eneo lake analoruhusiwa kudaka na hivyo kutumia viungo vingine kama mchezaji wa ndani. Namba 1 alikuwa Mustafa Shobeir wa Al Ahly, alifanya clearances 10, halafu Diarra alifanya 9.
Diarra alifanya 9 na kuwa namba 2 kwa clearances miongoni mwa makipa wote wa klabu zote 16. Sasa katika zile 8 yeye alikuwa namba 2. Hii nayo inampa jeuri mwalimu Miguel Gamondi. Lakini pia top scorers katika wafungaji scorers, mchezaji wake Pacome Zouzoua alikuwa namba 2 miongoni mwa waliofunga mabao mengi. Walioongoza pamoja na Sankara Karamoko alifunga mabao 4, yeye Pacome alifunga mabao 3, ingawa Yanga ilishia robo finali na hivyo kumpa jeuri pia mwalimu Miguel Gamondi. Yapo mambo mengi katika best passers baada ya mechi 6 za kila timu katika hatua ya makundi. Khalid Aucho Doctor alikuwa ni miongoni mwa wachezaji 10 bora kwa kupiga pasi nyingi. Alikuwa akishika nafasi ya 7 Aucho katika passes alikuwa amepiga pasi 298 na kuwa nafasi ya 7. Hizi ni siri mojawapo kati ya zile zilizojificha ficha kumfanya Gamondi aamini klabu yake itafika mbali zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, na kwa kuanzia ni mechi hii dhidi ya Vitalo kuhakikisha wanafuzu kwa kushinda tena au kuhakikisha Vitalo hawabadili matokeo yale, hawapindui meza, kwa sababu Yanga wanaongoza 4-0. Kuna changamoto, yes, zipo kadhaa, lakini mojawapo ambayo bila shaka mwalimu Miguel Gamondi atakuwa anaifanyia kazi kuhakikisha msimu huu haiathiri klabu yake ni kuruhusu mabao, kwa sababu miongoni mwa zile timu 8 zilizofuzu hatua ya robo fainali, timu iliyoruhusu mabao mengi kuliko zote ni Yanga, ilikuwa imeruhusu mabao 6, na inafahamika chanzo chake ni kile kipigo cha 3-0 dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria. Bila shaka mwalimu Miguel Gamondi atatumia hiyo kama changamoto kuhakikisha anaimarisha zaidi Yanga yake katika msimu 2024 2025. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.